Siku zote katika ziara zangu za kiserikali huwa natumia kauli moja tu kwamba Rorya itajengwa na wanarorya, na huo umeendelea kuwa msimamo wangu. Jambo ambalo linalozungumzwa tunaposema misaada ni kitu chenye tija, kitu cha msingi sana, kwa sababu wanaokuja wanaongeza thamani pale ambapo Mheshimiwa Rais anapofanya. Na mimi niseme misaada katika wilaya yetu hii ya Rorya inahitajika kwa 100% ya 100. Lakini jambo kubwa ambalo tunaendelea kuliwekea utaratibu, kila kitu hakiwezi kwenda tu bila kuwa na utaratibu. Rorya oye! Rorya safi! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, juzi tu tuliona wenzetu ambao walipata changamoto pale Rufiji, misaada yote inayokwenda pale 90% mpaka 100 anayepokea pale ilikuwa ni mkuu wa wilaya ya Rufiji. Misaada inayokuja hapa, na mimi niseme hapa mbele ya makamu mwenyekiti, mimi sina ubwanyenye wa kusema nasubiri misaada ofisini. Mimi ni mkuu wa wilaya kwenda saiti kule ambapo wananchi walipo. Tulipokea misaada ya NMB ilikwenda kwenye kata huku Nyahongo, nilinyanyua mguu wangu nikaenda. Tukapokea vitanda vya wenzetu ambao walileta Masike, nilinyanyua mguu Nyahongo, nilinyanyua mguu mimi mwenyewe nikaenda. Nikaletewa tena misaada ya madawati 160 ikaenda pale Utegi, ni mimi mwenyewe na mkurugenzi tulinyanyua mguu tukaenda kuipokea ile misaada. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu, na hii tunafanya tu kwa sababu ya maslahi mapana ya watoto wetu na jamii kiujumla, kwa sababu moja, unapoleta misaada kesho na kesho kutwa ni sisi serikali ndio tutakaosema tunatambua mchango wako kwa taifa, tunachangua mchango wako kwa wilaya hii ya Rorya na tutaendelea kushukuru, si ndio jamani? Lakini la pili, hii misaada inayokuja leo imeletwa ya madawati, lakini kesho kama hatutoweka utaratibu mzuri, wapo watakaoenda kwenye taasisi zetu kwa watoto wetu, wataenda kuleta vitu ambavyo vitakuja kuwapa madhara makubwa watoto wetu. Na vikiletwa vitu vya namna hiyo, vikipeleka vikawa na madhara, mimi nina uhakika mtu wa kwanza ambaye atakayekuja kuhojiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ambaye ni huyu ambaye anazungumza mbele yenu. Kwa hiyo mimi niwaombe misaada yote, hata kama inakwenda kwenye kijiji, kwenye kitongoji, mkiniambia mheshimiwa, mtu yuko hapa analeta simenti mifuko 10, nitamtambua, tutasema wewe endelea kuchapa kazi. Kwa hiyo misaada inaruhusiwa, lakini jambo la msingi ni kuendelea kuheshimu, kufuata hizo taratibu. Na sisi na mimi serikali, kwa dhamana hii niliyopewa kwa sasa hivi, nitaendelea kushirikiana na wanarorya wote wenye nia na dhamira njema, na milango ya serikali ya wilaya iko wazi, msisite, pigeni hodi na mimi nitawafungulia, tutashirikiana kuijenga Rorya yetu. Rorya oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nilikuwa nataka tunidokeze na msiseme zipo hoja wanaosema kwamba lazima kupeleka kwa mkuu wa wilaya kule Ingri. Hapana, misaada tunataka tuitambue. Mimi mwenyewe na ziara zangu kama mnavyojua, mimi ni mtu wa mguu kwa mguu, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Nitafika kuhakikisha tunaendelea kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wa Rorya. Rorya endelee kubaki salama na tuhakikishe kwamba Mama Samia anafanya vizuri. Na mimi kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi, kamwe kamwe sitoruhusu duka ambalo nimepewa niuze, na wauza duka wenyewe ndio nyinyi mliokuwa mbele yangu, duka haliwezi kufilisika na duka haliwezi kupata hasara. Na tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Sina maneno mengi zaidi ya tutachukua, tutaweka wa CCM oye.
Kukaribisha kwa mikono miwili.
Na wamama wa Rorya tunatuma salamu za dhati kwa Mheshimiwa na tena ni Dr. Samia Suluhu kwa jinsi alivyotufanya wakina mama wa Rorya. Sasa hivi tunatesa kwa pikipiki. Tulikuwa na shida za usafiri, lakini leo hii hata tukiitwa wapi, hata Musoma, tunaweza kwenda kwa pikipiki. Tunachokuambia Mheshimiwa mgeni, hapa kwetu wasikufiche maneno, wasimung'unye. Tabaka zimekuwa mbili, lakini sisi wamama tuko imara. Sisi wamama oye! Wamama tuko imara, wamama hatuna kona kona. Wamama tuko na Samia Suluhu, wamama tuko na Wambura Chege. Jinsi mtoto wetu huyu anavyojituma kufanya kazi, haki ya Mungu na kuapia kwa jina la Yesu, tukimpoteza huyu kijana Wambura Chege tutalia chooni. Tusifanye kazi kwa njaa za watu fulani, watu wachache waliobeba matumbo yao mbele, wanataka wapitishiwe. Tusifanye kazi kwa ajili ya njaa ya watu wachache, kwa sababu Chege hawezi kuweka hela kwenye kila mfuko wa mtu. Wambura Chege hela anazopata zinaenda kwenye miradi, na tunapotaka tupewe kwenye mfuko, tunadhulumu watoto wetu, tunajidhulumu wenyewe. Tutakosa mabarabara, tutakosa miundombinu, tutakosa mazahanati. Kuna mambo mengi. Labda waseme kitu kwamba tunakutuma kwa Samia, ni mama yetu. Unaowaona hawa ni watu wana njaa, lakini ni wakulima. Wapewe tu mbegu kidogo kidogo, magunia mawili mawili, natosha. Tukipata hawana kazi, lakini ni wakulima, walilie kulima kwao, lakini habari ile ya kupitisha pitisha maneno kwenye giza inatuharibia chama chetu. CCM safi, Wambura Chege safi, nani kama mtoto wetu? Na hatapatikana. Asanteni sana.
CCM oye! Rorya oye!
Msemo unaosema kwamba ukinunua gesi usiwasahau wauza mikaa wapo kule mitaani. Kuna jambo halijakaa vizuri kwenye hili jambo la zuio la misaada, halijakaa vizuri hata kidogo. Mimi natoka pale Masonga, ngome kongwe ya kihistoria katika kanisa Katoliki. Watu wamesoma Masonga, leo wengine wanaishi Ulaya na kwingineko. Lakini ukiangalia jinsi mkurugenzi wa wilaya alivyosema, shilingi bilioni 5 ambazo zinapita katika utaratibu wa kibajeti kwenye halmashauri haiwezi kukidhi mahitaji ya kijamii katika wilaya ya Rorya. Sasa unakuta mimi kule eneo ninakotoka ndiyo kata ya 3 au ya 4 kwa kuingiza mapato. Watoto wanakaa chini, hawana madawati, vyoo vimejaa, hatuna matundu ya kutosha kuenea watoto. Kwenye darasa moja, kwa sababu tuna kazi wani, tunazaliana sana, darasa moja kuna watoto 100 na. Sasa leo Batina, mtu wa Masonga, tumemuomba kwamba tuna shida, shule itafungwa, anataka kutuletea sementi, mpaka eti twende kwa dedi wa wilaya, mpaka twende kwa mkuu wa wilaya. Hili halijakaa vizuri hata kidogo kwa mrefu. Hili halijakaa vizuri hata kidogo. Nyumbani kwetu kuna kijana yuko Marekani, amekuja akakuta shule aliyosoma kuna maboma yamekwama, amekubali kutupa mabati na mbao, eti twende wilayani tukaripoti. Wapi na wapi? Hili jambo halijakaa sawa sawa, naomba kwa sababu upo liwekwe sawa sawa. Lakini la mwisho kinachotuletea shida, shamba la bondeni halihitaji mvua za msimu.
Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru katibu kiongozi wetu jemedari Comrade Kinana kwa kufika Rorya. Mimi nayeongea hapa ndiye diwani mwenyeji wa kata hii. Comrade, karibu sana, najisikia uko nyumbani. Ndugu zangu, Mheshimiwa mwenye katibu, nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa Comrade Chandi kwa kazi nzuri anayoifanya na kamati yake ya siasa. Vile vile nishukuru kamati yetu ya siasa ya wilaya inayoongozwa na Comrade Ongujo, mwenyekiti jemedari na mchapakazi na mnyenyekevu na msikivu. Ndugu katibu, ndugu zangu waliokwisha wameongea mengi sana. Nichukue fursa hii kushukuru wabunge wetu wa mkoa wa Mara wakiongozwa na Jafari Wambura Chege ambaye ndio mbunge mwenyeji na mchapakazi, mtiifu na mnyenyekevu na msikivu kwa wananchi wake wa wilaya ya Rorya. Tunamwamini na tuna imani naye. Naomba nishukuru, chukue muda huu kumshukuru dada yetu Mheshimiwa Gati Chomete. Kwa kweli katibu, tumepata jembe mkoa wa Mara. Gati Chomete ni jembe na ni mwakilishi kwa taifa letu kwa ujumla, ni mtetezi wa wanyonge. Tunampongeza na tunamshukuru sana akisaidiana na wenzake wabunge wenzake wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa Katibu, naomba nichukue fursa hii, mwenyekiti, nichukue fursa hii kuongea. Wameongea wengi kwa wanasema mbunge wetu amebagua madiwani. Mbunge wetu hajabagua madiwani. Ukiangalia hata mtiririko wa pesa mfuko wa jimbo, hamna kata yote ile ambayo mbunge hajawahi kuipelekea pesa. Mbunge amekuwa akipeleka pesa kwenye kata zote kwa uwiano. Mimi kama diwani na ushahidi, mbunge yuko na madiwani wake wote na hajabagua diwani yote yule. Kwa hiyo tusimsemee mbunge wetu kuwa anabagua madiwani. Mbunge wetu ana ubaguzi, ana ukanda, ana unini, anachapa kazi kata zote bila ubaguzi. Mbunge wetu amegusa kila kijiji na kila kitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa hili tuliweke sawa kuwa mbunge wetu ana upendeleo wa aina wowote ule. Mbunge wetu anapiga kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la msingi, tunajua wewe ni mtu mzima na siku zote wanasema mtu mzima ni dawa. Rorya kuna shida, walivyokwishaongea ndugu zetu. Naomba uite hawa ndugu zetu wanasiasa wastaafu wakae na uongozi wetu huu ili uiunganishe Rorya iwe kitu kimoja. Hawa viongozi wetu waliopo sasa, sana sana kisema mwenyekiti wetu Comrade Ongujo, wakati hawa viongozi wako madarakani aliwapo shirikiana 100%. Naomba na wewe tumia hekima alivyowapa ushirikiano Mheshimiwa Ongujo, hawa viongozi nao wampatie Ongujo ushirikiano katika majukumu yake. Baada ya kuongea machache.